Asanteni sana na karibu kwenye show yetu bab kubwa ya Cosmos Connect. Jamani, tunasema ni asante kwa kuzidi kutufuatilia kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kuwa mahali tumefika. Basi siku hii ya leo nimeenda tena kuwaletea mgeni mwingine, mgeni tofauti ambaye pia ameshawahi kuja kwa hii show na kuongea mambo ya vijana na biashara na pia umoja katika mambo ya uchaguzi. Na siku hii ya leo naungana naye si mwingine bali ni ndugu Simba Ahmed ama anapenda kumuita Osman. Ndugu Simba, habari ya masiku mingi bwana?
Naam, naam. Salama sana ndugu yangu.
Unaendeleaje?
I'm good, I'm good. Naendelea vyema.
Siku mingi sana hatujakutana toka umeingia katika show hapo ukaongea vizuri sana na watu wakafanya kazi nzuri.
Ndio.
Lakini leo naona umepiga luku sana bwana.
Asante sana.
Naona leo uko katika ile regalia naonaga wazee wazee wa Kushite.
Ndio ya Kush, wazee wa Cushites.
Hebu tueleze kuhusu ile vazi yako bwana.
Hili ni vazi la heshima, ni vazi la tamaduni la jamii ya Cushite. Nikisema Cushite ni mchanganyiko wa makabila tofauti. Kuna Waborana, kuna Wasomali, kuna Wardei, kuna Waburji, kuna Ajuran, so kuna Gabra. So ni makabila tofauti ambayo imeleta huu muungano ambao unaitwa Cushites.
Cushites.
Ndiposa leo nimefaa tu kuvaa kiasi kuheshimisha kwamba vazi la kinyumbani hili. Asante sana kwa kunialika katika show hii.
Asante. Kwa hiyo unaona hapo kuna kikoi chako, alafu inaitwaje vile hii?
Naam, chini kilemba,
Aha. Alafu hapa kuna bakora ya wazee.
bakora heshima hiyo.
Hasa unajua mimi katika jamii yetu najua bwana bakora ni ya wazee, wazee nini?
Ah, hii pia inashikwa na heshima na watu ambao labda wako na wadhifa fulani katika tamaduni zetu.
Ina heshima. Asante sana Bwana Osman.
Naam, ndio.
Sasa wewe Bwana Osman, wakati nilikuita kwa show wakati ule mwingine, watu wakaniambia mbona huyu kijana ni mdogo lakini anaongea kama mzee. Yaani wakaanza sema una busara nyingi sana. Je, watu washai kuambia ama unasikiaje kwamba watu wanapotoa mapendekezo kama yale wanasema huyu kijana yuko vizuri, kijana anaongea kama mtu mzee?
Mara nyingi ni nasikia comment kutoka kwa mafollowers wangu na ile jamii ambayo imenizunguka. Lakini yote haya inachangiwa na kukaa karibu na wazee, sababu unajua kesho huwezi kuja ukatatua matatizo ama changamoto za vijana wenzako endapo kama unaketi tu na vijana peke yake. Sasa inabidi ukae pia na wazee ili uibe hekima. Wanasema hekima hainunuliwi, inatafutwa kwa mambo kama hayo, kukaa karibu na wazee.
Asante sana.
Naam, ndio,
Sasa Bwana Osman, katika hii mambo ya Cushite, kuna yale majamii ama subgroups za Cushite ambazo umenitajia hapa.
ndio, ndio, ndio.
Je, hao wote wapo Taita Taveta County?
Wapo, zipo, zipo.
Hizo groups?
Zipo, na nadhani watu wengi hawajanifahamu kwanza. Mimi naitwa Ahmad Ibrahim Osman. Mimi ni kiongozi katika vuguvugu hili la Taita Taveta Cushite Council of Elders.
Okay.
Ni vuguvugu ambalo limeanzishwa hivi majuzi na ndiposa nadhani umenitafuta kwa hilo kwamba kijana unaposti mambo na Cushite, Cushite ni nini?
Ndio.
Na umeniuliza swali zuri sana kwamba hizi makabila ambazo nimekutajia, nadhani ndo mara yangu ya kwanza kupata fursa ya kutembea katika kaunti yetu ya Taita Taveta, na hii yote nimeheshimishwa na vuguvugu la wazee nikiwa nashirikiana na wao, ndiposa nikakwambia makabila yote yapo, yako mengi sana mengine ambao hata siwezi yataja hapa hivi, lakini ile muungano wa Cushite katika kaunti yetu kuanzia Maungu hadi hapa Taveta, utawapata hayo makabila yote yapo, ila wamesahaulika, na ndiposa mimi nikasema leo wacha nije nifanye hii show at least sauti yao isikike pia.
Asante. Sasa umesema vizuri. Mimi nilivyoona umeanza kupost vuguvugu la Makushites, nikasema ala, maana nimekuwa nikiona jamii tofauti tofauti zikikutana na sijawahi ona Cushite wakikutana kwa muungano kama ule, nikaona mkifanya mkutano kwa ofisi ya Mheshimiwa Governor.
Naam. Ndio, ndio.
Hebu tueleze ilikuwa kuwaje mpaka kufika kwa ofisi ya Mheshimiwa Gavana?
Kwanza kabisa sisi tuko na uongozi ambao unajumlisha ngazi ya juu, nyadhifa ya juu ile Executive Council ya wazee, alafu pia tuko na nyadhifa ambayo za sub county, wale viongozi wa nyanjani ambao wanatusaidia sisi kuleta jamii yetu pamoja, na kama walivyosema jamii ya Waluhya, jamii ya Wakamba, jamii za Wataveta ambao ni wenyeji hapa Taveta na jamii ya Wataita, ni watu ambao pia wanafanya mikutano zao na wanatembeleana na wanatembelea pia viongozi.
Ndiposa nikasema pia nasi tusiachwe nyuma. Kama nilivyokuambia awali kwamba kimya kama kimya kina sauti yake. Na nadhani sauti ya kimya sasa kimesikika baada ya sisi kuanza kutembelea viongozi, na ni kweli tulimtembelea gavana ambaye ni rais wa kaunti hii.
Ndio.
Na tulipeleka introduction letter kujitambulisha rasmi kwamba kuna vuguvugu ambalo la Taita Taveta Cushite Council of Elders ambayo inajumuisha jamii ya wafugaji ama ukipenda jamii ya Wakushite wote, kwamba wameanzisha na tunataka kufanya kazi na serikali yetu hii ya kaunti.
Yes.
Na pia kufanya kazi na serikali kuu. Na tulitembelea ma DC wote, tulitembelea ofisi ya County Commissioner.
Ndio.
Tulitembelea ofisi zote za sub counties na tukapeleka barua zetu kujitambulisha rasmi kwamba kwa muda mrefu tulikuwa tume lag behind, lakini sasa hivi tumeamka na tumeona ni vyema tuweze kutetea maslahi ya jamii yetu. Toka ugatuzi umeanza, naona kila jamii inakimbilia maslahi yake. Kwa hiyo nisifahamike vibaya, Bwana Simba, kwamba Simba wewe, ni mambo gani hayo umeanza kugawanya jamii ama umeanza kueneza ukabila? Hapana, ni jambo moja la kuleta jamii na pia ni njia rahisi ya kusaidia serikali ya kaunti, kwa sababu jamii ya wafugaji unaelewa ni watu wa kuhamahama, ni watu tunatoka hapa, ni watu tunafuatana na mifugo, ni watu ambao tunafanya biashara ya mifugo. Hasa hiyo ndo asili yetu, ndo tamaduni zetu, ndo tamaduni zetu, bwana mtangazaji.
Asante. Sasa hapo vile umeisema, umeiweka vizuri sana.
Ndio.
Na kuna swali sasa nataka nikuulize.
Ndio.
Kuna hawa sasa wa hii group ya Cushites ambao umesema wazee wako pale na mnafanya kazi pamoja na wao. Na mahali pana wazee tunajua hapaharibiki jambo.
Paharibiki jambo.
Sasa pale ndani, mle ndani kwa ile uongozi wa ile Cushite group ambayo imefomiwa. Je, wewe uko na vijana wenzako pale ama wewe ndio kijana peke yake ambaye yuko pale kwa sasa?
Niko na vijana wenzangu.
Okay.
Ambapo tunasaidiana. Tunasaidiana na yuko ndugu yangu ambaye anaitwa Bwana Idris, ambaye Unamfahamu sana, kutoka Maungu.
Idris Mohamed. Kijana mzuri wa UDA.
Yeah, tunashirikiana na yeye. Na yote tisa kumi ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha tukiwa na chini ya uongozi wa wazee kuhakikisha kwamba jamii ya Cushite tunaileta pamoja. Na usitu underrate kwa sababu tuko wengi, tuko wengi sana. Ila watu wengi wanaona kama tuko kidogo, lakini tuko wengi. Nimestaajabu sana nilivyoanza mikutano yangu. Nadhani tumefanya zaidi ya mikutano 20 toka tumeanza kuzunguka na hii vuguvugu ambayo iko chini ya miezi 3.
Asante. Kuna swali ningependa ulijibu ukiwa unaangalia kamera hii.
Naam.
Katika hii mambo ya Cushites, mara nyingi katika culture ya Cushites wengi, wale wa kike mara nyingi huwa hawahusishi kwa mambo ya uongozi na nini. Sasa nataka ukiangalia ile kamera utuambie ni kina nani wako eligible kujoin hiyo muungano ya Cushites?
Jamii ya Cushite sisi hatuachi mtu. Na katika uongozi wetu tuko na machair ladies. Tuko na machair lady, tuko na women league, tuko na youth league, na tuko na Council of Elders.
Yes.
Alafu tunawaleta pamoja katika hii community based organization ya jamii ya Cushite. Na sisi, as long as wewe ni Cushite, mfano kama baba ni Msomali, lakini mama ni Mkamba, Wewe ni Mcushite, wewe ni wetu.
Ndio.
Wewe uko na haki zote za kujoin hii vuguvugu yetu. Na kujoin iko na ada kidogo, because everything ina gharama zake, ina cost, kwa sababu Operation cost, hizo movement zenye tunafanya.
cost, operation cost hapo.
Na siku ya leo nawahamasisha jamii ya Cushite popote mlipo, kuanzia Maungu, Miasenyi, Voi, Mwatate, Wundanyi, Taveta na all the ranches, because the Cushite wako katika hizo ranches huko mashinani ndani ndani. Hii sauti ikiwafikia wa join. As long as wewe ni Cushite, hatuja ku underrate, uwe ni mtoto, ni kijana, ni mama, ni dada.
Ndio.
Wote wanafaa kuhubiri katika vuguvugu hili ili tutembee pamoja katika hii gari.
Asante. Simba, Umesema vizuri kwamba muungano huu umekuja na pia uko tayari kufanya kazi na viongozi wote.
Naam. Ndio.
Sasa nataka kuuliza jambo. Kwa nini sasa tunapoona saa hizi kila jamii makundi yanakuwa mengi, watu wanaungana, kwani nini mbaya? Kwa nini watu waungane ungane makundi makundi?
Ndugu yangu Mirumi, ama ukipenda CEO wa Cosmos Connect. Kwanza mimi nikushukuru sana na nadhani hicho ndio kilichonileta leo hapa katika interview yako, na ningependa kufahamika vizuri na nimwombe Mungu nisiteguke ulimi, heri mtu ateguke kimkono, hivyo ndo wahenga wanavyosema.
Asante. Ndio.
Kwanza kabisa sisi jamii ya wafugaji kukutana kwetu ni jambo la kheri. Sisi kama tunavyosema ni jambo la kheri, na siku zote unajua unakutana na mtu ambaye mnafahamiana. Unajua siwezi kutana na mkulima akatatua matatizo yangu. Mimi ni mfugaji, huwezi fanya mazungumzo na mkulima mkaelewana Kwa meza moja.
Kwa meza moja.
Lakini ikikuwa ni wafugaji kwa wafugaji, unajua hilo jambo litaenda vizuri. Litaenda vizuri, ndiposa huu mchakato mzima tulivyoanza na zile changamoto ambazo ziko kwa ground ndio ambazo zinatupelekea. Mengine hata Rais mtukufu ameturahisishia, ilikuwa kama jambo la kitambulisho.
Ndio.
Unajua mimi kitovu changu kiko hapa, kama ninavyomsikia mbunge wetu anavyosema kwamba naye kitovu chake kiko Yeye ni Mluhya lakini Uluhya uko huko, lakini kitovu kiko wapi?
Kiko hapa hapa.
Mimi ni Msomali lakini kitovu changu kiko Taveta.
Wewe pia kazaliwa hapa hapa, kakulia hapa hapa.
Mimi miaka 25 Nimekulia hapa, nimesomea hapa, nimezaliwa hapo Taveta Hospital, nimeolea hapa hapa.
Primary ukaenda wapi?
Hapo Taveta Primary.
Secondary?
Nimeenda hapa hapo Chala. Sasa mimi ni mtoto wa hapa na watu wengi wananifahamu kama kijana wa hapa. Kwa hiyo nikaona ni vyema kama jamii, wazo ambalo stakeholders wa Taita Taveta Cushite Council of Elders walileta jambo zuri, na malengo kuu ni kusaidia jamii kwamba unajua tuko na watoto bright ambao wanaenda ma universities, tuko na wasomi wengi wale wanaitwa professional wa jamii ya wafugaji, Cushites. Mara nyingi hizi basari haziwezi tumalizia zile mahitaji zetu, lakini ndiposa tukishikana ile haba na haba, yani mimi nimetoa 100, huyu ametoa 100, na tuko wafugaji labda 10,000. Na unajua katika statistics wa Somali tuko wengi sana, jamii ya wafugaji. Kwa hiyo ukiangalia Borana, Rendille, kwa hizi ranches na huko kote, minimum we are like kama 50,000 minimum kulingana na ile statistics mimi nimetembea tu kuangalia. Kwa hiyo nimefika Maungu, nimefika Miasenyi, nimefika sehemu inaitwa Kasigau, nimefika Mwatate Sisal Ranch, Ziwani unavyoona mwenyewe unapajua. Sasa jamii yetu iko wengi sana, lakini sauti yetu imekanyagwa sana kwa sababu ni viongozi hatujakuja tukaweka tofauti zetu. Ndiposa tumekuja, tumeshikana, lengo letu ni moja. It is non-political. Sisi hatuko kwa mambo ya kisiasa. Hii mambo ya, unajua watu wanaanza kusema hii kijana Simba kuna kitu anataka bana. Unaona sasa, Iko kitu anatafuta hii kijana.
Kuna vitu anapika.
Hapana. Sisi tunataka ile maendeleo. Ile keki yetu ya county. Ikiwa kama ni kazi zinagawanywa, kama ni kazi ya Kanjo, wacha jamii ya Wasomali, jamii ya wafugaji isemekane kwamba hii watu ni tajiri bana, hatutaki hiyo kauli. Hii Waria iko pesa sana bana.
Iko pesa.
Iko pesa mingi.
Hapana, wapa wao kazi.
Na sisi ndio tunachangia ushuru kwa hii county, my friend.
Wanabiashara.
Iko mingi sana ile ushuru tunachangia kwa hii county. County ya Taita, ukiangalia katika county ya Taita Taveta, percentage yetu ni kubwa sana ambayo tunachangia hapa hivi. Na sisi ni watu waungwana, watu ambao tuna upendo na tunafanya kazi na makabila yote. Hizi biashara zote ambazo unaona tumeandika, hata mimi mwenyewe nimeandika jamii ambayo si ya wafugaji.
Sio wafugaji. Tena vijana wengi tu.
That hiyo ni Kuanzia kwangu mimi kama nimeandika vijana wangu watatu. Na si wote si wafugaji. Mwingine ni Mtaita, mwingine ni Mkamba, mwingine ni Mtave. Tunaandika jamii za hapa. Hii ni kwa kuonyesha kwamba jamii ya wafugaji ni watu ambao wana upendo, ni watu ambao wakisikilizwa, ni watu watafanya mambo makubwa. Tukipewa nafasi vizuri, tutafanya mambo makubwa. Kwa hiyo challenge ni mengi, kama nisikuwe mwingi wa maneno, ni kama hizo IDs, ajira, ambayo ndo chanzo kuu. Wakati tunatafuta kazi, tunaambiwa enda Garissa bana, wenda kule kwa Duale, Wenda huko.
Enda Wajir.
Sasa unajua hiyo haitatusaidia. Lakini na sisi kitovu kiko wapi?
Kiko hapa.
Hapa tumezika kwa huu ardhi, kwa hii ardhi yetu, kunradhi. Kwa hiyo pia ni njia moja kurahisisha county government kwamba tuko marginalized, tuko mbalimbali, tuko mbalimbali. Na mara nyingine unapata tu kuna ukora wa mifugo, unakuta mifugo yetu inaibiwa, inaleta conflict of interest katika jamii pale. So vitu kama hizo, hii vuguvugu inasaidia sana, inarahisisha.
Ni kama kuna kipindi mifugo iliibiwa sana upande wa juu.
Pande ya Maungu, sehemu hizo ranch, Sagala Ranch kule, mifugo ilikatwakatwa. Sasa unakuta ikiwa vuguvugu kama hii ya wazee imekuja, inarahisishia serikali kazi, inaelimisha jamii yetu. Kuna hii mambo ya kukata bima za afya, inarahisishia sisi.
Ni rahisi kwenda nyanjani kuwaelimisha jamii zetu, kwa sababu unajua ni jamii ambayo watu wengi wanasema Kiswahili hawaielewi, lakini mimi unaona ninaongea Kiswahili sanifu, Bwana Merumi.
Nakuona kabisa tena umebobea kabisa.
Ninaongea kabisa, alafu sasa kesho utakuja utaambiwa wewe enda Wajir. Sasa hii kitu inakuwa ndio kitu tunataka kukataza.
Na wewe umezaliwa hapa, unajua hapa.
Na nimezaliwa hapa, nimezaliwa hapa. Kwa hiyo mambo ni mengi, hizo changamoto ambazo za mkate, hiyo keki ya kaunti wakati inagawanywa, sisi hatutafutwi, lakini ikifika wakati wa kura tunatafutwa.
Na ushuru.
Ushuru mwanzo ndo hapo mahali tumechangia pakubwa sana. Ukienda Voi Town, ukienda wapi, kila mahali sisi tumechangia mahali pakubwa sana. Ushuru wetu unaokotwa mwingi, lakini sasa ni wakati sasa tumeamka na tumeona ni tuhamasishe jamii, tuilete jamii kwa pamoja ili tupate maslahi yetu kwa pamoja, tufaidike kwa pamoja na pia tusaidie jamii, kwa sababu ili vuguvugu kuna mambo mengi. Kuna community schools zitajengwa, kuna mambo ya michezo, mipira. Ukiangalia kama sehemu ya Mombasa wako na Somali community ya Mombasa wako na timu yao ya mpira, wako regional, wanachezea regional. Sasa ukuta pia hapa Taita Taveta County tuna ni njia rahisi ya kuhamasisha jamii zetu waondoke kwa hizo conflicts za nani, umeona. So ni vitu ambavyo vitatusaidia na itarahisishia jamii. Kwa hiyo yangu ni hayo, bwana mtangazaji.
Asante sana. Hiyo ni unity of purpose ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya jamii.
Ndio. Yeah.
Sasa umeniambia kwamba it's a non-political.
Yeah.
Na mimi ninajua kwamba mara nyingi watu wanachukuliaga kufika kwa meza lazima utumie njia ya kisiasa kufika pale kwa meza.
Ndio.
Je, mtu akitaka kuwania kiti na ako pale kwa Cushite, je, mnampatia baraka aweze akawanie?
Muda ukifika, kwa sababu unajua sisi tuna sifa moja ya umoja. Nadhani hiyo umedhihirisha.
Na niliona hata uchaguzi uliopita.
Ukiangalia umoja wa sisi, ukiangalia jamii ya Cushite tuko na umoja na nguvu yetu tukielekeza mahali pamoja, kuna mafanikio kwa huyo mtu. Kama nilivyokuambia, sisi tuko wengi na majority of us ni watu ambao tuna invest hapa nyumbani na watoto wamesomea hapa, familia wameinvest katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta. Kwa hiyo huo muda ukifika, bwana mtangazaji, sisi tunaangalia movement vile kunaenda, Lakini kwa saa hii sisi our main objectives ni kuleta jamii pamoja na kuhakikisha kwamba wanajisajili rasmi katika vuguvugu hili, wajisajili rasmi na wapande katika gari hili na litawaletea mafanikio siku zijazo.
Vile kunaenda. Kuleta watu pamoja. Nimesikia kwamba mko na launch bab kubwa. Hebu tueleze kuhusu hiyo launch.
Launch bado mazungumzo yanaendelea na uongozi wa nyanjani na uongozi wa executive na rasmi tutai launch, kukata ile keki yetu kwamba Taita Taveta Cushite Council of Elders wako tayari na milango imeshafunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe na siku maalum bado hatujaipangilia. Lakini kile ulichosikia ni kweli kwamba kuna launching inakuja na tutaalika viongozi wote wa kaunti hii yetu tukufu ili waje washuhudie mbwembwe za Cushite. Na nadhani pia sasa from there sasa utaanza kuona zile culture, Cushite nights, usiku wa tamaduni ya jamii ya wafugaji ya Cushite. Nadhani mara yako unasikiaga tu nyir nyir, hizo maziwa ya ngamia, hizo tamaduni za chakula utaona hiyo siku, namna vile wasichana wetu wanavyotumbuiza, wanavyocheza culture, vile vijana tunavyocheza, namna tunavyovaa, na wazee watatupa historia mingi. Kwa hiyo hii vuguvugu iko na kazi mingi ambayo iko mbele yetu, na niwaombe tu jamii ya Cushite popote mlipo, msiachwe na hii gari. Na mimi ni kama balozi ambaye nahamasisha kwamba kueneza habari njema kuhusu hili vuguvugu, kwamba watu wasiachwe nyuma, na sasa tunaendelea vizuri, tuko vizuri na mambo sio mbaya. Mahali imefika ndani ya miezi mitatu, my friend, hii kidogo kidogo nimeona mambo iko vizuri.
Mambo iko vizuri.
Iko, na bado hatuja launch kitu, itakuwa mzuri.
Itakuwa kubwa.
Vijana watapata kazi. Trust me, vijana watapata kazi.
Ndio.
Biashara zitakuwa protected na nadhani conflict of interest ya labda wakulima pamoja na wafugaji itaisha, na ile uhalifu nini ile waria wewe ni shifter, hiyo yote itaisha, heshima itarudi.
Asante.
Heshima.
Swali nataka tu uangalie kama utanisaidia kujibu ile swali kwa sababu mimi nimeona serikali imetilia maanani mambo ya bodaboda. Nimeona mbunge juzi juzi hapa amekutana na bodaboda. Sijawahi ona Msomali bodaboda. Hebu nieleze kwa nini Msomali asifanye bodaboda lakini utampata na duka lake kubwa? Ni siri gani wanaijua yenye sisi hatujui?
My friend, Wasomali wako wengi mabodaboda. Personal mimi Basi wewe ndio hujaona, lakini Wasomali hapa Taveta Town, hata sitaki nikupeleke mbali, sijui Mwatate ama nikupeleke Voi Town.
Mimi sijaona bado.
Wasomali wako wengi sana mabodaboda.
Unajua kuna Waislamu na kuna Wasomali.
Hii stage Nakwambia Cushite.
Cushite.
Stage ya Mombasa Hotel. On your way to Jamia Mosque. Iko vijana wetu pale wanafanya bodaboda. On your way to Jamia Mosque, msikiti mkubwa, iko vijana wa Kisomali ambao wanafanya bodaboda na wengi ambao pia tulisoma nao wanafanya hiyo kazi. Ni kazi kama kazi zingine.
Ndio.
Na uzuri wa jamii ya Cushite, sisi huwa tunaaminiana. Mtu mmoja akiwa na wholesale anasaidia wale wengine retails. Kwa hiyo anastiri aibu ya wale, kwa sababu ya unakuta hatupeani vitu kwa riba, unaona. Kwa hiyo unakuta anakupatia labda mzigo wa labda 30,000, wewe enda uza umrudishie rasilimali yake ilivyo, wewe kula faida yako.
Kauze jinsi ilivyokuwa, hakuna mambo ya interest.
Wewe kula faida yako.
Kwa hivyo naweza sema hii pia ni mojawapo ya siri ambayo inafanya pia mnakuwa kwa haraka.
Tunakuwa na pia Mungu kwanza.
Mungu kwa
Si wewe mwenyewe unaonaga mimi pale sometimes mtu amekuja mteja naambia wacha nikaswali, wacha nikaswali, na hiyo ndo asili yetu.
Kweli. Hii hata Eastleigh nimeiona sana.
Hiyo ni asili yetu kwamba jamii ya wafugaji sisi ni tunatanguliza Mungu kwanza, na ni watu ambao ni waaminifu katika biashara na ni watu tunasaidiana, na nadhani tulikosa tu mwongozo wa namna kutuleta pamoja, lakini mimi ni washukuru stakeholders, mwenyekiti wetu ambaye tunafanya naye kazi kuhakikisha kwamba hili vuguvugu limepata mwongozo wa kueleweka.
Okay. Yes. Ndio.
Nadhani tutafika mbali sana na nadhani siku zijazo hizi jamii zingine zitakuja kupata masomo kupitia kwetu.
Asante. Sasa katika lile vuguvugu wa mwamko mpya, wewe sasa cheo chako ni kipi pale katika ile vuguvugu? Maana nimekuona kwa picha kuna wazee tu, wazee tu.
Mimi nawakilisha vijana katika hiyo executive, na cheo changu pia ni mara nyingine wapo na katika mtandao wa WhatsApp group.
Okay.
Tuko na mtandao wa WhatsApp group na mimi ni group admin.
So wewe ndio una add watu pale.
Na add watu na kuhakikisha kwamba ikitokea ni sehemu ya kwenda kuhamasisha. Unajua sisi vijana tuko rahisi kutoka kutembea nini na nini, inakuwa rahisi kuambiwa wewe enda Kasigau, enda sehemu fulani, unajua kule ni interior sana. Sasa vijana kama sisi inaturahisishia kazi. So na pia ni kiongozi wa vijana, chairman wa youth ya Cushites ya Taita Taveta Youth Cushite katika county level mimi ni chairman wao.
Wa youth, eh? Ya Cushites. Ah, nice. Okay.
Lakini ikija katika umbrella ya Taita Taveta Council of Elders, mimi ni member na bado mimi ni mwakilishi wa vijana, kwa sababu tuna ili vuguvugu linasaidia migogoro yoyote ambayo inatokea, ikiwa ni masuala ambayo yanahusiana na jamii ya Cushite peke yake inatatua.
Wa vijana. Asante. Asante.
Na pia masuala ya dini pia kisa, kwa sababu 100% Cushite ni Muslims.
Yes.
So pia we are there to assist, kupeana maoni yetu na kushirikiana na the other members wa your side kwamba mambo yanaenda sawa.
Asante sana. Sasa mimi kama Cosmos Connect tunakutakia kila la heri katika huu mwamko wenu mpya.
Naam. Ndio.
Nataka utizame hii kamera na uchukue nafasi hii uongee na wale Cushites ambao wako katika Taita Taveta County na uweze kuwarai waweze kuingia katika mwamko wenu mpya.
Yes. Asante sana Bwana Cosmos Connect. Nadhani hii ni interview yangu ya pili kufanya na wewe.
Asante sana.
Na asante sana pia kwa kunipea support hiyo. Na nadhani ulinitafuta muda mrefu kuja kuniomba hii interview ya Cushite.
Yes.
Ikawa ni kulingana na majukumu ambayo nilikuwa nayo, lakini nafasi leo imepatikana ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka wa 2025.
Asante.
Kwanza mimi nikushukuru na pia niwaambie jamii ya wafugaji katika kaunti yetu ya Taita Taveta kwamba msiachwe na hili vuguvugu na hii gari. Uongozi wao pamoja na objectives na malengo ambayo tuko nayo ni kuhakikisha kwamba jamii ya wafugaji, jamii ya Cushite, ukipenda Gabra, Ormo, Wardei, Somali, Ajuran, hiyo yote kwamba tunawaleta pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa sauti yenu, ikija katika county level, ikija katika national government, kuhakikisha kwamba jamii yetu chochote ambacho maslahi yoyote ambayo katika serikali hii yetu inatoa, sisi tuko pale kwa ajili yenu kuhakikisha kwamba mgao wenu mnapata. Ikitokea ni nafasi za kazi, wacha sisi pia tupate nafasi yetu, wacha tuingie katika negotiation table kwamba tuko na vijana ambao wamesoma, tuko na vijana ambao vitu.
Vitovu vyao ni vya hapa katika hii kaunti yetu tukufu, na niwaombe tu serikali kwamba washirikiane na sisi vizuri, na tunawarai kwamba jamii ya wafugaji tuko wengi.
Ndio.
Mara nyingi nadhani tumesahaulika katika biashara na masuala ya ufugaji, lakini katika haya makundi makundi mara nyingi huwa hatusikiki. Lakini nadhani sasa ni wakati mwafaka kwamba sisi tumejialign kuhakikisha kwamba jamii ya wafugaji hatuachwi nyuma na kujiunga. Tuko na wale coordinators wetu katika every sub county na tutakuwa tunahamasisha na tunazidi kuchukua statistics ya kila mwanachama wetu kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo wanapitia, kama kuna vijana ambao wamemaliza kidato cha nne na wamefaulu na hawajaenda chuo kikuu, lazima sisi watuletee zile changamoto tujue tunawasaidia vipi. Kama tuko na watu ambao wanasumbuliwa na vitambulisho, nadhani ni wakati mwafaka kuleta katika grupu yetu na sisi tutakusaidia.
Yes.
Na mtukufu Rais alisema kwamba masuala ya ID amemaliza, na Madam County Commissioner ametuhakikishia kwamba hakuna siku jamii ya wafugaji tutasumbuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kero zetu zitaisha, na kama vile wale watu wengine wanavyojialign, na sisi pia tusifahamike vibaya, tusifahamike vibaya. Ndugu mtangazaji, mimi niseme asanteni sana, na hadi pale majaliwa tutapokutana tena.
Ndio. Asante sana ndugu yangu, na kila wakati ninapokuhitaji huwa unapatikana.
Ndio.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amina, amina. Asante, asante.
Asante sana. Basi watazamaji wa Cosmos, hadi wakati mwingine tutakapokutana katika show bab kubwa, tukiwa tunakuletea wageni tofauti tofauti. Kwaherini.